Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na tarjama ya Qur'ani tukufu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na sura nyingine ambayo ni Surat Al-Aadiyat. Allah mtukufu anasema wal-aadiyati dhabha. Maana aya hii tukufu, Allah anaapa kwa farasi waendao mbio huku wakipumua na kutoa sauti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaapa alichokiumba yeye mwenyewe ta'dhiman limakhluqi, kuonyesha kwamba kuna utukufu anachokiapia, kama alivyoapa nyakati, kama alivyoapa viumbe mbalimbali. Kwa mfano, kaapa wal-lail, na hapa kwa usiku, akaapa kwa wakati vile vile walfajiri aliposema walfajr, na vile vile kaapa kwa wakati wa dhuha aliposema wadhuha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaapa kiapo kama hichi, wala hakuna tatizo lolote hilo. Tatizo bali ni kosa kuwapa binadamu kwa viumbe ambavyo kaviumba Allah mtukufu. Bal binadamu anahitaji kumwapia Allah pekee. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa al-aadiyat. Al-aadiyat, ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni farasi ambao wenye mbio za haraka sana kabisa, wanaita al-aadiyat. Na Waarabu bila shaka farasi kama hawa wanakuwa wanatukuza na kuwaenzi na kuwathamini na kuwatumia katika vita, kwa sababu mapambano wanayopambana hawa farasi ni mazito na ni makubwa kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kiapo hichi kuonesha kwamba utukufu wa wanyama hawa, na akawacha wengine, ni kuonesha kwamba kuna jambo ambalo wanalosifika kwa farasi ukaacha wanyama wengine. Kwa hivyo wal aadiyat, na hapa kwa farasi waendao mbio, dhabha, huku wakihema na kutoa sauti. Na hii ndugu zangu Waislamu, kama wenye ilmu walivyosema, wanapopambana hawa farasi balighan qawiyan, wakawa na nguvu na ushujaa, yasduru anhu dhajhu au dhabhu, adhabhu, hutoka sauti, hutoka kama sauti ya punzi ndani ya nafsi zao Ndani ya vifua vyao, inda ishtidadi al-adu, wanapopambana na adui au hali inapokuwa inazidi na huku wakikimbia. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba ni farasi wenye sifa maalum. Ni farasi hawa ambao wanawatumia Waarabu katika vita, katika mapambano, katika mashindano na katika mambo mengine. Ni jambo neema kubwa sana. Ni katika ayati, ni katika miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'matu dhahira, neema iko wazi kabisa. Kwa hivyo kawatoa wanyama wengine, kamleta farasi kuonesha kwamba kuna utukufu uliopo ndani ya farasi. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa na kiumbe kama hichi kuonesha kwamba ni tokeo linalotokea kwa hawa Waarabu, kuwafahamisha kwamba kuna ujumbe ambao atawapa katika aya zinazokuja baada ya neema hii ya kuwapa wanyama mbalimbali kama hawa wenye uwezo, wenye kuhema, wenye kupambana, wenye kuvamia adui, basi lazima wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, lazima washukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wako wenye ilmu ambao waliotafsiri al-adiyat kwa maana kwamba al-ibli, ngamia. Wako ambao walitafsiri hivyo, lakini ala kuli hal tafsiri ambayo iliyokuwa iko wazi na iliyokuwa asah na sawab kwamba hawa ni farasi wenye kukimbia makimbio ya haraka kwa ajili ya kuvamia maadui. Kwa hivyo ni msaada mkubwa sana anaopata binadamu kwa kunafiiki, kwa kupata manufaa na kupata musharaka, kushirikiana na wanyama hawa katika mapambano ya maadui. Wallahu a'lamu wa ahkam.